Za huko.
Shauku. Eh?
Za huko.
Kwema kabisa. Habari ya siku.
Si salama tu kama unavyotuona hivi.
Umependeza.
Maisha ya mjini hayo.
Poza njaa kashemeji bwana.
Eh, na huku.
Karibuni sana jamani.
Poza njaa bwana wewe.
Eh, na huku.
Basi karibuni ndani wageni.
Dada umepotea?
Nipo.
Eh.
Karibuni ndani wageni, karibuni.
Na huku.
Karibuni ndani bwana.
Ingieni.
Karibuni ndani bwana.
Eh?
Karibuni ndani bwana. Leta kabisa.
Ah.
Ah, karibuni ndani.
Huyu si rafiki yako eh?
Eh.
Karibuni ndani, ndizi zipo mtakula, karibuni.
Sifa.
Karibuni ndani. Karibu bwana.
Nakuja.
Ndizi zipo.
Eh. Eh?
Ndio napoishi bwana.
Eh. Kweli.
Karibu ndani wewe mteja vipi wewe?
Ah ah.
Mbona kama mbwa kaona kile kifupa.
Eh?
Hapa. Nimepiga ka shopping hapa. Sema wanipiga ka shopping kale ka kichina kale. Akaporomoka hapa.
Ah? Yaani pamekuwa safi.
Bwana, karibu ndani bwana. Kashemeji. Karibu ndani. Kashemeji. Kashemeji. Lakini wewe ngoja, umekuja na kaboya. Umekuja na kaboya.
Huku tumekuja kwa gari.
Sina maana yako bwana. Sikiliza. Mvua za Dar es Salaam hazina ratiba bwana. Umeelewa? Zinaweza zikanyesha saa 5 Kinondoni, saa 8 zikanyesha Manzese, saa 12 Ubungo, saa 3 Kigamboni, umeona? Sasa hapa zikinyesha ghafla hapa, mimi mwenzako najua kuogelea. Unajua kuogelea wewe?
Najua kuogelea, sikufanya hivi.
Sio hivyo tu, lakini unajua lakini. Maana hapa maji yake yanaenda spidi hivi yanapeleka huko baharini huko.
Kila siku ndio mchezo wake. Yaani shoga yangu kila siku anakuja hivyo mimi nataka nijue haswa kile kiini, yani kikubwa mno anachokupigia wewe ni nini? Yaani shoga yangu mimi yule mwanamume ana wivu, alafu ana wivu, yaani akija mtu pale akimsikia tu usiku unamshinda. Kwa hiyo hicho tu ndo anachokupigia. Shoga yangu
Sasa alikuwa anataka ujisikie wewe kwamba ni mzuri. Kwa kipi sasa alichokuwa nacho yeye? Kwa uzuri gani haswa alokuwa nao yeye? Ukimwangalia mwanaume kaa kituko, kuongea kwenyewe hajui. Hebu niambie, na mimi nilikuwa nakwambiaga siku shoga yangu siku nyingi tu, toka kwa yule bwana, toka wewe, yule wa nini? Ulikuwa mwenyewe umeng'ang'ania kama ruba. Hebu shika kwanza hilo begi lako.
Yaani kuna watu wengine wamechanganyikiwa katika dunia hii. Yaani mimi na wewe nani kwake hapa?
Mimi nimechanganyikiwa.
Umenikuta nimekaa nyumbani kwangu nimestarehe naosha vyombo, ukaniambia eti umekaa kwa watu.
Haya. Nikuulize wewe hapa umekaa kwa watu, hujui hata unafanya nini, hujui kwenye hii nyumba yupo mwanamke au hayupo.
Hivi wewe dada una akili au?
Kwani sina
Mimi nahisi wewe kichwani hamna akili.
mimi sina akili? Mimi hapa kwangu afu nanitukana mimi sina akili.
Kwako, yaani wewe unapotakiwa kuja kwa watu uje kistaarabu, uulize kwanza, ungesalimia mtu wa kike moja kwa moja tu ndani kwa watu. Vipi? Una matatizo gani?
Jamani, wanawake wa siku hizi.
Wana nyumbani kwanza.
Siku mbili tatu tu unajua
Hebu weka kwa mabegi yako kwanza.
dada, naomba uache mabegi yangu.
Sikiza nini?
Hapa nipo kwangu.
Wewe kama ungetaka ustaarabu ungeuliza.
Umesikia?
Yaani kwanza hapo ungesalimia afu ndio uulize.
Kwanza nikuulize, hiyo ndoa yenu, ndoa yako wewe na huyu mwanamke imefunga lini?
Wewe umepata kufunga ndoa? Umepata kufunga ndoa?
Nyie wanawake wa siku hizi ukashuka tu mara moja tayari unajua umeshaolewa, si ndio?
Wewe hata maujui.
Ah, basi dada, samahani, samahani.
Chunga chunga. Wewe kwangu unataka upigane na mimi? Nasemaje huko ndani sitoki.
Nisikilize nikwambie.
Yaani kwenye nyumba hii sitoki.
Utoki wewe ndio mwenye nyumba.
Utajijua wewe.
Mimi ndo mwenyewe nakwambiaje wewe nenda mke wangu karudi. Mimi siwezi kukaa na wewe, unalazimisha.
Habari za mke wako mimi zinanihusu nini? Vipi unanikalisha ndani kwa ujui kwa una mke? Yaani hapa sitoki mtani hii hapa hapa.
Toka.
Nimekwambia sitoki wewe vipi? Afu huyu mwanamume yukoje huyu? Eh?
Unalazimisha mimi kukaa na mimi sasa? Mimi sitaki kukaa na wewe.
Kwani wewe unikalisha ndani kwa ujui kama una mke?
Mke wangu sitaki kukaa na wewe.
Hapo wanaume wengine sio akoje? Huyo mtu mwenyewe alikuwa na wanawake wanne, ikawa wewe mmoja anakusumbua kichwa.
Mke wangu mke wangu Pendo karudi, siwezi kukaa na wewe.
Huyo Pendo utajua mwenyewe atakachokula Pendo, atakachokula wewe na mimi nipo hapa sitoki.
Kwa hiyo wewe unalazimisha kukaa na mimi.
Eh? Wewe vipi?
Wewe ndo mwanamume au mimi ndo mwanamume?
Kwani nimesema?
Haiwezekani, sitaki kukaa na, usilazimishe. Sasa unalazimisha kukaa na mimi? Unalazimisha kukaa na mimi?
Nakwambia hapa sitoki.
Mimi sikutaki, sikutaki.
Unitaki?
Sikutaki.
Unasemaje unitaki? Ulipokuwa unaniingiza humu ndani, ulikuwa hujui kama unitaki.
Mke wangu alikuwa hayupo.
Hebu niachie, niachie.
Sikutaki.
Wewe achia. Naomba niachie.
Sitaki.
Nakwambiaje?
Nimesema sitaki kukaa na wewe.
Utakachokula wewe na wewe mkeo na mimi hapa hapa. Niende wapi nikateseke hapa nishafika nakula mayai sausage.
Kwa hiyo unalalamika. Hapa huwezi kuingia.
Niache bana, niache.
Huwezi, sitaki. Nimesema sitaki kukaa na wewe, unalazimisha.
Naomba niachie sasa vipi?
Nikuachie, unataka kwenda wapi?
Niachie.
Unataka kwenda wapi? Mama mwenye nyumba karudi, unataka kwenda wapi?
Mama ya nyumba kobe. Naomba niachie.
Kwa hiyo unashindana nguvu na mimi. Mke wangu Pendo karudi, huwezi kukaa na mimi.
Eti sasa nakwambia habari za Pendo mimi hazinihusu.
Kwa hiyo unataka kuingia humu ndani wewe kwako?
Niachie, niachie.
Kwako, kwako nikuachie, unataka kuingia kwako.
Eti toka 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 niende wapi? Humu ndani nakula mayai sausage nishalizika, nataka nitoe nikahangaike na jua huko.
Utajua mwenyewe kwani utaenda tena mbele ya safari huko humu ingie.
Niachie niende wapi?
Nasema hivi, hauwezi kuingia humu ndani.
Naomba niachie.
Sawa? Sikuachii mimi. Nikuachie uende wapi?
Ndamcha kimbwili wewe na wewe mke wako hapa patakuwa panogi.
Nasema hivi wewe humu
Niachie. Sasa mbona unanishika?
nakushika, sitaki uingie, unalazimisha mimi.
Ah, stop sasa. Stop.
Utaki utoki umezaliwa humu.
Katafute gari wa kuning'olea hapa usiondoke.
Wewe umezaliwa humu, umezaliwa humu, umezaliwa humu.
Utajijua wewe. Yaani makapendo unanifukuza kweli, mapenzi yote ulikuwa unanipa kumbe ulikuwa unanidanganya.
Mimi nina mke wangu bwana Pendo karudi, siwezi kukaa na wewe.
Basi nipe hata laki nikakuondoshea.
Laki kwa kazi gani uliofanya nikupe laki? Laki unajua unavyotafutwa wewe. Kwani mwanzo ulipokuja ulikuja na laki hapa wewe? Wewe nenda bwana.
Mwenyewe nilikuwa hata sikupendi, nilikuwa nakaa.
Muda ulikuwa umeisha jioni. Aliomba hifadhi, mimi ikabidi nimuhifadhi kwa sababu nyumba kubwa hii mke wangu, kama unavyoona tunakaa mimi na wewe tu.
Hivi sikiliza. Hichi ni kituo. Hichi ni kituo cha kusaidia watu wenye shida.
Sio kituo. Sio kituo.
Na wakati unamuingiza humu ndani ulinijulisha.
Niligafilika kwa hilo.
Mume wangu, inaelekea wewe ndio zako. Yaani umezoea hizi tabia hizi. Umeona huko nje kote hakufai kuwapeleka. Umeona sasa uniletee humu ndani.
Sasa unajua mke wangu, hapo kinachotawala kwenye nafsi yako wewe una jazba, alafu ushajijengea mazingira kwamba yule mimi alikuwa mwanamke wangu. Hivi angekuwa mwanamke wangu mimi ningemfukuza kama vile yule alitengeneza mazingira baada ya kuona humu ndani kama hakuna mtu ndio akapata nafasi ya kujinadi kama vile. Lakini wewe ndo mke wangu. Si unaona wewe ndo umebaki hapa. Kwa nini nimemfukuza mimi?
Usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Usinifanye mimi mtoto mdogo. Nina akili. Yule mwanamke anti alikuja anatafuta ndugu zao sijui nini. Hizo ni porojo. Yaani siwezi kukuelewa kwa hilo. Yaani bora ungeyafanyia huko kuliko kubeba mwanamke unamleta humu humu ndani na unajua una mke. Eh? Nimesafiri miezi miwili mume wangu, miezi miwili tu. Umeshaleta mwanamke ndani. Najuta, yani najuta kwa nini nimeolewa na wewe, najuta. Eh? Au ulinitamani mume wangu, ulinitamani? Inaelekea ndo tabia zako.
Kaka, kaka, samahani nikuulize. Samahani, kwema.
Kwema vipi?
Safi. Eti maeneo haya wapi kuna ubanda?
Msubiri kwanza. Kuuliza jelo kupelekwa buku. Vipi? Umejipangaje?
Wewe naye bwana unaanza kuzingua sasa. Sikiliza, mimi sio na kiu kweli, naomba nielekeze kwenye ubanda basi.
Zingua. Nazingua na kati nakwambia vitu ambavyo vipo kabisa. Sikiliza nikwambie sister. Yaani kwa jinsi ulivyo sister du kama hivyo hapo unaulizia ubanda. Eh?
Unanichekesha. Kwa hiyo kwenye ubanda kuna watu ambao wanafanania huko.
Au unani-enjoy wewe?
Sana kuenjoy nini mtu wangu, mimi nina kiu bwana, wewe sikiliza nielekeze basi kama kuna sehemu kuna ubanda.
Okay, sikiliza. Yaani kwamba issue ni hivi. Mimi nitakupeleka sehemu unayoitaka wewe. Sawa? Lakini kwamba unajua kwamba sasa hivi kila kitu pesa. Sawa. Naomba uniambie umejipanga panga vipi? Kwa sababu mimi mwenyewe natumia ujue mambo haya.
Sasa nijipange vipi nini sasa? Mbona sikuelewi?
Yaani wewe niambie tu wewe unanilindaje lindaje yani. Mimi nakupeleka sasa hivi, alafu kuna vitu vizuri hivyo.
Sasa mbona unanichekesha? Mwenyewe nina 400 tu hapa.
400?
Ha?
Ah, bwana wewe masiara. Yaani sister du mzima kama wewe una 400? Eh?
Hayo mambo ya zamani, sasa hivi usawa wenyewe ushabana. Usikiza nikwambie, wewe nisindikize basi.
Okay, sikiliza. Tunapofika kule kwamba unaniachaje achaje labda.
Sasa nakuachaje vipi na nimekwambia nina 400?
Na mimi nimeshakwambia ndo mambo yangu. Sasa wewe yani tuelewane kwamba tukishafika kule, yani unanilinda linda vipi? Kwa sababu mimi mwenyewe ujue napata pata ujue. Sawa?
Wewe tumia Utanzania twende nipeleke.
Basi sikilize. Kwa vile wewe ni msichana, sawa? Tukienda pale, yani hatutakosa company. Sawa? Ila usiniache. Sio kwamba tunaenda kule alafu unajifanya hatujuani, usiniache. Kaa ukijua umekuja na mtu.
Sana ukuacha vipi? Wewe tushakubaliana kama tukipata kampani kule unakunywa. Kama hamna basi.
Ah, basi. Poa, twende.
Kacha.
Hapa sio pazuri. Ah!
Hapo ndo napanda hivyo.
Ile ujira kiume.
Hapo napanda hivyo.
Hapa ujira kiume.
Kama sivyo umebakwa. Kama sivyo unabakwa.
Sikiza dada. Show zako za mbali sasa hivi sasa.
Naweza gwaride?
Mguu pande. Unaona? Mguu pande.
Nini?
Simama.
Mguu pande kuna nimelala. Ulimsiana pia penalti kalala chini.
Simama basi tuendelee na safari.
Haya maisha tu.
Kasimama peke yake kamwona mchumba wake, kasimama peke yake kamwona mchumba wake. Ajabu.
Nimekuja kwa John Cena mnaona?
Nikirudi kwa mke wangu nimeumia, nikirudi kwa jua imani nimeumia.
Sasa kuumia wewe, naenda mzima mimi kwa mkeo.
Utaeleza wewe kesho, utaeleza. Nakwambia ni nini? Utamueleza nini jua imani?
Unaning'oa meno? Yaani moyo.
Umenikumbatia. Watu wasije wakasema tunadanganya.
Yeye nimekuao tu, nimekuao.
Hem, ondoke kwanza.
Kama nimekuja nikugusa, nimekuao tu.
Tunapitia huku.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Walimwengu wabaya walitesa pombe ikasimangwa vibaya, wanasema inalana.
We, pombe haina laana.
Wameimba tu hao. Unajua imba nani hiyo nyimbo? Yule Koffi Olomide.
Wajaji unajua.
Akawa anacheza, anatoa hapa anaweka hapa. Rudi kwa rudisha huko, toa rudisha huko. Hapa kuna Wasenza.
Hapa ni wapi hapa kwa?
Nini?
Nini? Sawa.
Una simu nini?
Wakicheza madongo madongo kukila mama. Wakicheza madongo madongo kukila mama.
Nabana sijui nini tufanya nini? Lide kubwa.
Yaani hapo kwa mzizo, wajaji wa mzizo. Yaani mimi nakwambia wewe.
Hapo bado na mzazi wa kike. Mzazi wa kike mbona dempozi? Au seu? Hapa mbona dempozi?
Nimezunguka Tanzania bara. Alafu hapo nimekosea sasa. Unguja na Pemba kote nimefika. Nimewaona vijana wadada pale. Nyimbo zenyewe za zamani walikuwa wanaimba wanajikamua kama nini, zote ngumu. Nimezunguka Tanzania bara, Unguja na Pemba kote nimefika mimi. Nimewaona vijana wenye vijana. Nimezunguka, nyimbo yenyewe inakuja inatoka. Nitafute taarabu. Sina muda huo, sina wa kukaa vibarazani.
Nakaa vibarazani tu. Wakukaa vibarazani kudiskasi mtu. Haya, kumbuka leo hata njia yenyewe sio. Nimezunguka Tanzania bara, bara Pemba, Unguja na Pemba kote nimewaona vijana wenye sifa, wenye kujipamba na wakapambika. Kwambia leo sio njia yenyewe nishasahau. Sasa napita hivi. Sina muda huo, sina leo mpaka nikifika nyumbani.
Kwa ajili yako.
Sawa, asante.
Kidampa. Wewe kidampa.
Sasa mbona mnagombana wenyewe kwa wenyewe?
Anaharibu shughuli. Nimemwita hapa. Ugali nimemnunulia.
Eh?
Huyu huyu. Asubuhi nimemnywesha chai. Nimemnunulia barafu shilingi 50 kwa Makitonga. Kala, barafu tafuna huyu.
Yaani kumbe kila kitu ananunuliwa.
Pombe nimemnunulia.
Ngoja kwanza.
Kwa mimi namlea mimi mama, eh?
Wajaji. Ngoja kwanza.
Mimi namlea rafiki yangu.
Hivi katika mimi na huyu ukimwangalia nani ananunuliwa zaidi? Wewe ni mama ndio.
Kwa hiyo kumbe huyu ananunuliwa chakula.
Kila kitu namfuga.
Hadi pombe hapo namnunulia.
Eh.
Acha uongo wajaji.
Piga piga piga. Piga.
Wajaji. Najiamini.
Mtungo ni
Nakwambia wewe.
mtungo. Mtungo, ngoja nisomeshe, ngoja nisomeshe. Kunywa baba, kunywa, kunywa.
Na kunywa yeye.
Kunywa. Eh? Kunywa.
Huyo baba.